Marekani ni wa kushukuriwa kila jambo. Yote tumwachie Mungu, naye tumuombe atupe mvua ya kiasi, na penye neema yake pataonekana. Ni kweli watu wamepata majanga makubwa, sio Tanzania, sio Arusha tu wala sio Kisongo tu, ni karibu nchi nzima. Tunaomba kwamba tuombe, tumwambie Mwenyezi Mungu kweli, hata pale tunapokosa aturehemu na atusamehe. Pili, nawaombeni hasa wasafirishaji. Hizi barabara zetu sio nzuri. Hizi barabara kwa kweli zingekuwa katika hali nzuri, haya maafa yasingetokea mengi makubwa namna hiyo. Ni kwa sababu ya barabara zetu hazina mwelekeo wa kupitisha maji. Madaraja yetu hayana mwelekeo kwamba maji yaende wapi. Maji yana mikondo yake. Maji yana kila aina ya mahali pa kupita. Ni kama tembo tu, anaweza kupita mwaka 10 ijayo akaja akapita miaka 30 ijayo. Akasahau njia yake. Mimi nilikuwa naomba sasa hii barabara yetu ya Likamba haina mwelekeo ya maji, haina. Hata huyu Devi aliyekuja kutupa, tunasema ni kampani, ni Mungu tu mwenyewe naye amemleta. Sasa hivi ndio anarekebisha hii barabara. Sijui kama ni serikali. Kama ni serikali tujue. Kama ni mtu wa Mungu aliyetuletea kama huyo tujue na tumuombee pia. Kwa sababu ukipanda nyewe wasafirishaji sasa hivi mkipanda, mkiangalia hiyo barabara jinsi ilivyo, kwa kweli hata Mungu saa nyingine anasema ni uzembe wenu, kwa sababu sasa maji yakija yaende wapi? Pangekuwa kwa utaratibu wa maji jinsi ya kuyaelekeza, haya maafa yote yasingetokea. Lakini kwa sababu ya uzembe wetu, sielewi ni uzembe wa serikali, sielewi ni uzembe wa kijiji, sielewi ni uzembe wa wananchi, sielewi. Lakini tumuombe Mungu atusaidie sana. Hebu pandeni nyewe mnaye safiri, muangalie hizi barabara, muangalie maelekeo ya maji yako wapi.